Mimi nimevuta bangi kwa miaka 11, kutoka nilipokuja hapa mpaka leo sijavuta tena. Jina langu naitwa Tumaini, naishi Nairobi. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesemaje?
Nimevuta bangi kwa miaka 11.
Shika basi, mshike mic unayeongoza watu.
Nimevuta bangi kwa miaka 11.
Oh.
Tangu nilipokuja hapa mpaka leo sijavuta tena.
Umeokoka? Hongera. Pole. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kijana wetu ametoka Nairobi. Anasema amevuta bangi miaka mingapi? 11. Haya machozi anayolia ni machozi ya furaha. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Okay, ndo mke wake. Oh yes, wapigie makofi. Nadhani kijana wangu umetoka Nairobi. Ndio. Ehe, ulijisikiaje? Ulijisikiaje kuokoka? Labda utupe ushuhuda kidogo.
Kwa nasikia tofauti.
Be?
Kwa nasikia tofauti, hata ile kiu ya bangi ilikuwa hamna tena.
Ulipookoka
Nilikuwa sikia tena ile kiu ya bangi.
usikii tena nguvu ya kuvuta bangi. Au usikii tena kiu yoyote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo rahisi. Ambaye alishavuta hata sigara tu, ambaye alishavuta sigara, ile kiu ikikupata hauwezi kujizuia. Sasa kijana wetu ametoka Nairobi, lakini anakwambia amevuta bangi miaka mingapi? 11. Ulikuwa unakunywa na pombe? Ulikuwa unakunywa na pombe. Kingine sema, ulikuwa unavuta bangi, unakunywa na pombe.
Pombe tu na bangi.
Ulipokuwa unavuta bangi ulikuwa unajisikiaje?
Nijisikia tu kwa sijisikii vizuri, lakini nilikuwa siwezi kula kama sijavuta bangi.
Ulikuwa huwezi kula pasipo kuvuta bangi. Kwa hiyo ukivuta bangi ndio unakula.
Nakula.
Usipovuta huwezi kula.
Yes.
Ni kweli mama? Hem, tumuulize mama labda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory, nimeokoka, nampenda Yesu.
Amina. Amen.
Ni kweli kabisa, alikuwa asipovuta bangi hawezi kula. Hawezi kula kabisa mpaka avute ndo ale.
Hawezi kula kabisa. Ndo wale.
Ndio.
Sasa hivi vipi? Umempikia amekula?
Sasa hivi anakula kabisa, hana shida.
Hana shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Oh. Mwambie jirani yako Yesu anaokoa. Mwambie jirani yako Yesu anatubadilisha. Kama Yesu hajakubadilisha, hebu endelea kumwambia Mungu nibadilishe. Bwana Yesu atusaidie. Umesema unaitwa nani? Tumaini. Utampa nini Yesu? Utamfanyia nini Yesu?
Tamtumikia tu yeye.
Ongeza tena makofi hiyo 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 hiyo. Amesema atamtumikia Yesu. Hebu nyosha mikono kwa Tumaini. Ameamua kabisa. Yaani ukiona mtu anatoa siri ambayo alikuwa ameifanya siri. Kumbuka kuvuta bangi hauvuti hadharani, ni siri. Sasa ukiona mtu ametoa siri, ujue kweli ameacha na ameokoka. Sasa Tumaini, hebu mgeukie, geuka wewe. Piga magoti. Watu wote hawa wanakupenda, wamefurahi kuona umemrudia Yesu. Yesu ni mzuri. Naomba kama wewe ni mzazi, ni rafiki, ni jirani, ni nini, piga picha, angekuwa ni ndugu yako labda. Lakini sasa hebu una neno la kumwambia Mungu asante. Hebu tamka neno juu ya huyu kijana. Kumbuka bado ni kijana kabisa. Hebu tamka neema na tamka neno zuri. Kumbuka ametoka Nairobi kuja kutoa ushuhuda wake hapa. Kwa sababu gani? Mungu amemuokoa kupitia hii madhabahu. Baba, katika jina la Yesu, tazama Tumaini pamoja na mke wake Glory. Inawezekana mke wake Mshike mkono, mwongoze, msaidie, mtetee, mshauri Bwana Yesu. Ile kiu ambayo alikuwa anaisikia kwenye bangi, ile kiu ikahamie kwenye neno la Mungu, akawa na kiu ya kusoma Biblia, akawa na kiu ya kusoma neno, akawa na kiu ya kuomba, akawa na kiu ya neno la Mungu. Akitoka kwenye kazi zake aseme Biblia iko wapi, asome neno, kwa maana amesema ndani ya neno ndiko Chanda cha Bwana. Unasikia? Lakini amepitia moyo. Amesema mume wake kuna kipindi alikuwa akija kanisani anampiga, anamzuia. Lakini alikazana akaendelea kumwomba Mungu. Akamwambia Mungu, siku nikienda kanisani na mume wangu na watoto wangu nitakushuhudia. Usikate tamaa. Endelea kuchuchumilia, endelea kuomba.